Hai, mambo vipi? Mimi ni Katalea. Leo nitazungumzia msifie hivi akiwa anakojoa. Hasa kwa haijalishi mwanamke ama mwanaume, mnatakiwa msifiane pindi pale mnapokuwa mnakojoa, yani mmekojozana wakati mnapokuwa mna kufanya hivi inakuwa inasaidia sana tendo lenu la ndoa ama ufanisi wenu wa kufanya mapenzi uzidi kunoga. Wenyewe wanakwambia kunoga siku hizi. Yeah. Naomba nisikize mpaka mwisho. Mimi ni Katalea. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, like, comment pamoja na kushare. Kwenye mapenzi kunahitaji ubunifu fulani. Kwa hiyo unapokuwa unakosekana unasababisha tendo lipooze, yani tendo linakuwa limepoa, tendo linakuwa halina hamsha hamsha, yenyewe wanakuambia hivyo, ambao wanayajua mapenzi. Natumaini hapa naongea na wakubwa na mnakuwa mnanielewa zaidi ni kivipi mnaweza mkafanya mapenzi ili tendo lenu liweze kunoga. Hivyo basi naomba nisikilize mpaka mwisho. Msifie hivi anapokuwa anakojoa mwanamke ama mwanaume. Wakati una mpenzi wako unaona pale anakojoa au tayari mshamaliza, umeshamkojoza sasa. Maana sasa hivi wengi wamekuwa wakimaliza kila mtu anampa mwenzake mgongo. Sasa kwa kufanya hivyo tendo linakuwa halinogi, inatakiwa muweze kupeana maneno mazuri. Sasa hapa kwenye maneno mazuri unatakiwa umsifie. Unawezaje ukamsifia? Kwa mfano, kwa upande wa mwanamke, kama mpenzi wako ana makalio mazuri, maana wengine wamejaliwa wanamiliki wanawake ambao wana mashepu mazuri. Kwa hiyo kama mpenzi wako ana umbile zuri, jaribu kumsifia mpenzi wako yupo kipota, umsifie vizuri. Kama mpenzi wako ana mgongo mzuri, ana lips nzuri, ana miguu mizuri, ana kiuno kizuri, sehemu yoyote ambayo wewe inakuvutia kutoka kwa mpenzi wako, inatakiwa uweze kuisifia ili kuweza kuboresha tendo lenu liweze kuwa bora zaidi. Inawezekana ikawa una kila kitu, unacho kila kitu kwenye mapenzi, lakini ukakosa ile fursa ya kumsifia mpenzi wako, kwa sababu mapenzi yanahitaji ubunifu mdogo mdogo. Inawezekana ukawa una akili zote, lakini kwenye mapenzi akili zako zikawa hazitumiki. Sijui unanielewa hapo. Inatakiwa kwenye swala la kusifiana uwe ni mtu ambaye haubanii maneno. Msifie mpenzi wako, sio msifie kwa uongo, msifie kile kitu ambacho kinaonekana. Uweze kumwambia mpenzi wako, hey, baby, napenda makalio yako ni makubwa. Ikiwa mpenzi wako ana makalio madogo, ataona kabisa unamdanganya. Msifie kile kitu ambacho anacho na wewe kinakuvutia. Kwa kufanya hivyo, utafanya mpenzi wako aweze kupata raha. Na hata ukitaka tena, ndugu yangu, atakuwa na uwezo gani wa kukubania? Lazima atakupa tu, kutokana na kwamba umekuwa mtu ambaye unampa maneno mazuri. Lakini kitu kingine, mwanamke anapokuwa anakojoa ama mwanaume pale kitandani, wengi sana sasa hivi wamekuwa wanabadilisha maneno. Utasikia baby, sijui sweet, honey, darling, maneno ambayo yamezoeleka. Hayo ni maneno ambayo sasa hivi wanaume wengi wanahisi kwamba wanaitiwa, kwamba kwa sababu wanawake sasa hivi wengi hata afike kileleni asifike kileleni, yeye na amekuwa analalamika tu kitandani. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa kufanya hivyo mpenzi anakuwa enjoy. Kwa hiyo sasa wewe unatakiwa ufanyaje? Unatakiwa ufanye hivi, taja jina lake halisi. Kama anaitwa Abdalla basi litaje, kama anaitwa Alidi basi litaje jina lake pale. Unamsifia mpenzi wako baby, labda fulani hapo hapo. Usiseme baby, usiseme darling, honey au sijui nini, ni majina ambayo tayari yamezoeleka. Taja jina lake halisi. Wanaume wengi huwa wanapendelea sana. Tena unaweza hata ukataja jina lake la utani, linamsababisha aweze kupata raha zaidi. Jina la utani lisiwe jina ambalo yeye tuseme amelizoea, lile jina ambalo ukimwita hata mwenyewe huwa anashtuka kwamba kwa nini kaniita hili jina, sio sijui baby nini. Hayo ni majina ambayo ya utani, lakini amezoeleka. Lile ambalo halijazoeleka alafu lile la utani. Lakini pia vile vile kama nilivyokuambia, unamsifia sijui nini, unamtaja majina yake, usisahau pia vile vile kutoa sauti za mahaba. Sasa pale unaona mpenzi wako anakaribia kufika kileleni ama unafika kileleni. Ili ni wapongeze kwa wanawake, yani tujipigie makofi kidogo, kwa sababu wanawake kwenye swala zima la kulalamika na kutoa sauti za mahaba tumekuwa tunaongoza, yani sauti zipo vizuri sana. Unakuta mwanamke analalamika vizuri pindi anapofika kileleni, lakini sasa kwa wanaume do, mmekuwa mnatuangusha, sauti za mahaba zimekuwa zipo chini sana. Inatakiwa uongeze sauti za mahaba pindi unapokuwa unafika kileleni, kutokana na kwamba ukifanya hivyo mwanamke ndo anapata fursa zaidi ya kunyongesha kile kiuno chake, unampa fursa zaidi ya kumfanya akae mitindo tofauti tofauti, na wewe utakuwa unaridhika. Kwa hiyo unatakiwa uwe mtu ambaye Unatoa sauti. Sababu kuna wanaume wengine wamekuwa, bwana, mimi siwezi kutoa sauti, mwanamke atakuwa ananidharau. No, wanawake tunapenda sana wanaume zetu pia nao waweze kutoa sauti, kutokana na kwamba sisi wanawake tunakuwa tunaona sifa, yani bichwa linakuwa kubwa kwamba kumbe mpenzi wangu anapata raha, ngoja basi niendelee kukatika, ngoja niendelee kubongoa vizuri, ngoja niendelee kujimanua, ngoja niendelee kukaa staili vizuri. Kwa hiyo unakuwa mwanaume anapata, mwanamke anakupa fursa nyingi sana. Hata kama alikuwa amebana miguu utakuta kwamba anatanua kutokana na kwamba anahisi kumbe mpenzi wangu anapata raha. Kwa hiyo muda mwingine sauti za mahaba wanaume mnatakiwa mzitoe ili muweze kufaidika, muweze kupata mambo mageni. Lakini mkiwa mtu ambaye mnafanya mapenzi kibubububu, yani bila kutoa sauti za mahaba, kunakuwa hakuna utamu wowote. Mnatakiwa muwe watu ambao mnatoa sauti za kimahaba. Kwa wale ambao mafundi wa mapenzi ama wafuatiliaji wangu watakuwa wananielewa nini namaanisha, kutokana na kwamba nakuwa nasisitiza kila siku wanaume muwe na sauti za mahaba. Hapo ndo nimefikia tamati. Niwakumbushe kusubscribe YouTube channel yangu kama itakuwa bado. Pia vile vile kwenye kusubscribe hapo kuna neno limeandikwa join. Pia vile vile unaweza ukajoin na utakuwa mtu ambaye unapata video zetu kwa kuwa wewe wa kwanza pasi na mtu mwingine ambaye hajajoin. Pia vile vile kulike ni muhimu sana, bila kusahau comment yako ndio ambayo naomba ihusike vizuri, na pia unaweza ukachagua video gani ambayo unataka tuiongelee tena ama mafundisho gani unataka tuyatoe hapa kwenye darasa letu la mapenzi. Bila kusahau share kwa wengi sana, na muwe na wakati mwema.